Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima amekemea wanamitandao wanaotumia vibaya mitandao ya kijamii ikiwemo mwanamitandao PIPYTIDA kuwa wanakiuka maadili ya Mtanzania na kitendo hicho ni kudhalilisha na kuwaudhi Watanzania. Amesema kwa siku hupokea meseji zaidi ya 500 ambazo Watanzania wanaomba kukemea tabia za video zinazosambazwa mitandaoni zikiwa na maudhui ambayo ni kinyume na maadili ya Mtanzania. Hii ni sehemu ya video ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima akizungumza nje ya viwanja vya Bunge.
Kuhusiana na mdada anaitwa PIPYTIDA, sio kama umemsikia au unamjua?
Mimi simjui, namuona huko kwa mitandao.
Hujawahi kuonana naye bado?
Ah, bado.
Balaa zake wala hujaweza kuziona ona.
Yaani mimi si mnaniletea wenyewe. Yaani unajua watu wako wengi maeneo mbalimbali. Mimi likiletwa naanza nalo kulingana na lilivyo nifikie.
Okay. Ulitoa tamko kuhusiana na mada anazoziendesha mitandaoni kwamba wananchi wanaonaje kwamba zinaendana na maadili yetu ama kuna kitu kifanyike ili kujaribu kufilter vile vitu ambavyo vinazungumza. Labda mmefikia wapi kuhusiana na hilo? Maana ina maana mpaka umesema hivyo kuna vitu vilikujia ndio maana ukaamua kuandika hivyo.
Mimi napokea SMS nyingi sana za Watanzania. Simu yangu iko wazi. Yaani naweza nikawa na SMS maelfu. Na kwa usiku, kwa siku moja nikajibu 300, nyingine zikasubiria. Maana yake nimeshakuwa hivyo. Sasa unapokuwa unasoma, kuna vitu unaviona vinajirudia, SMS ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, unajua kwamba hii ni issue. Naamua kuvitoa ushee na umma. Kwani wao wanasemaje? Katika vipande vya video wanavyoniletea, unakuwa unaona kabisa kwamba hili mtu anaongea, baada ya kuongea anachotakiwa kuongea anaweka na matusi, yani lugha ya matusi. Umeona? Sasa mimi kama waziri ambaye eneo langu mojawapo ni kuelimisha jamii iishi kwa kufuata taratibu na kutunza maadili, lazima nirejeshe kwenye jamii. Huku kwangu ndani kuna haya. Kwa hiyo huyo uliyemtaja sio yeye peke yake tu ambaye anafanya kazi kwenye mazingira hayo, whether yeye anasema au anaowaita wanasema. Maudhui yale yako ya watu wengi wengi huko mtandaoni. Kwa hiyo ninapokuwa na muaddress, simuaddress labda yeye peke yake, ni pamoja na wote wenye utaratibu huo. Na anasema nia ya serikali sio kuziba vipaji vya vijana. Vipaji vyao kama wanavyo visivuke sasa mipaka ya kisheria. Tukivuka mipaka ya kisheria wanajiharibia wao kesho yao. Watakuja wawe na watoto, watakuja wawe na wenza, watakuja wawe na wakwe na jamii yote ile. Sura yao na haiba yao wataiwekaje pale? Au la sivyo tumehalalisha. Nchi yetu ina halmashauri 184. Jumlisha na kata zake na mitaa yake na vijiji yake, ni mazaidi ya mitaa na vijiji 10,000 na kitu huko. Hivi nusu au robo ya hao tu, fanya 4,000, wawe wana watu watakaofanya kazi kwa mtindo huo. Hii ni kansa tunaieneza kwenye taifa. Haina maana ya sheria tena sasa, haina maana ya maadili sasa. Ina maana tumeamua kutengeneza jamii yetu hivyo. Kumbuka hawa wanaofanya hivi wanapanda pia kwa watoto, wanafanya mambo yao usiku, lakini anakatwa vipande pande, yanarejea tena kwenye WhatsApp, tunayakuta mitaani, watoto wapo wanaangalia. Kwa hiyo watoto watarithi, wataona ndio utamaduni. Vijana hawa wanaenda kuwa wazee, yatakuwa ni yao. Ukumbuke ni katika jamii hii ndio tunachota viongozi. Tunachota viongozi wa dini kutoka kwenye jamii, tunachota walimu kutoka kwenye jamii, tunachota wabunge kutoka kwenye jamii, tunachota mawaziri kutoka kwenye jamii huko. Sekta zote zinachukua watu kwenye jamii. Hasa ifikapo 2050 tutakuwa na taifa lenye watu gani? Wamezoea hayo ndio maisha. Mwisho wa siku watakuwa wanauliza nini? Serikali ile, waziri yule. Tuweke mambo kwa ushahidi kidigitali ili watoto wakikua wawe wanasoma, wawe wanaona kwamba ulikuwa ni ujeuri unaokaidi wazazi wetu. Mwisho wa siku hata wao watakuwa hawana wa kumkanya na kukanyana.
Sasa tunaona tu hilo, lakini kuna mengi ya namna ile. Ndio maana tukasema hivi, sawa, ni ulimwengu wa kidigitali, vipaji mnavyo, hebu vitengenezeeni utaratibu, visiende nje ya mipaka ya staha za watu na utu. Ni kwa faida yenu. Sisi tunaondoka, tunarithisha maadili hayo. Mkiyakanyaga mtakuwa na maisha magumu sana. Wanaokuja wataboresha zaidi kwenye ubaya, watajenga msingi kwenye nyinyi, alafu watakwenda mbele, sijui mtawarudishaje. Ndio ujumbe hapo. Kwa hiyo mimi sipambani na mtu, napambana na kuamsha jamii yote ielewe mna duty ya kutunza maadili. Utaniambia mbona hayo madude yanaonyeshwa? Mambo ya wakubwa yani tusibomoe ukuta wa vyumba vyetu vya kikubwa kuwa bwelele mbele ya macho na masikio ya watoto, kutakuwa hakuna staha. Alafu matokeo yake tunaipevusha sasa miili na akili za watoto, kwa sababu masikio, milango ya fahamu, masikio, macho na mingineyo, ikiona na kusikia kibiolojia inakwenda kufanya kazi kwa watoto wetu, wanakuwa na mihemuko, mahomoni yanapevuka mapema. Ni kama vile tumemwagilia maji mengi kwenye eneo kavu, mti ukaota na magugu na makila kitu. Kutaota vitu kwenye fikra vya watoto vitokanavyo na mwitikio wa kibiolojia, wanaanza kuyafanya mambo ya ukubwa mapema, kwa sababu miili itakuwa na mihemuko ya kutaka na yenyewe kufanya hayo. Tunaanza kuulizana, mna mpango gani? Mna mkakati gani? Kwani nyinyi wananchi na jamii yote kwa jumla yenu mna mkakati gani? Si nyie ndio mnayamwagilia maji haya mambo mabovu yawe bwelele? Tuna masinema, majumba ya masinema ya usiku huko saa 6 za usiku yako enzi na enzi, wanaonyesha ma ex, ma blueprint, wanajifungia huko, wanafanya mambo yao, wanaangalia sinema zile, wakimaliza wanafunga milango, wanazima taa, wametoka, wanaendelea na maisha ya kawaida. Watoto hawana ruhusa kujua. Ndio maana milango ya chumbani kwa baba na mama inafungwa kama komeo, lakini sisi tumejitoa ufahamu, tunaona aibu kuambizana, anayesema ndio anashambuliwa. Sasa mimi kwa umri huu mkinishambulia kwa faida ipi? Mimi nishaishi, nishalelewa na maadili. Nyinyi mnayekuja na watoto wenu na wazazi wenu, hivyo inabidi wote jamii muamke, mseme haya mambo tunayapenda, ni ya ukubwa, tuyafanye kwenye mazingira fulani, tusikatishe hivi. Mkitaka mchange michango, mjenge majumba ya kwenda kuongezwa habari, watu waje na kiingilio, mtukanane huko mpaka mmalize, kama wanapoangalia blueprints ma ex kule, wakitoka kule ni watu kama watu. Lakini hivi mnavyoenda nyinyi vijana, alafu nikiwa nasema yani wanapuuza, wanabeza, ni kwa faida yenu. Mimi nawaasa tu mumama mtu mzima zaidi ya miaka 50, nawapatia tu tushirikiane, wito wa bure. Hatukandamizi vipaji vya watu, tunaviweka kwenye mstari chanya.
Okay. Cha mwisho mheshimiwa, ulikuwa unazungumza hapo, wakati mwingine unazungumza katika lugha ya ili waelewe kwamba vinavyofanyika si vizuri na tunaharibu kizazi kinachokuja. Mmoja kati ya wasanii ambao amekuwa akibezwa sana ni Dudu Baya, amekuwa akionya sana watu ambao wana wale mapenzi ya